Ukiangalia ukweli ni kwamba kadiri tunavyokwenda, swala la matibabu ni katika kitu cha gharama sana. Mtu mgonjwa ni mgonjwa tu, hakuna mgonjwa wa ngazi ya chini, mgonjwa wa ngazi ya juu, huna uwezo. Kwa hiyo bima afya kwa wote ni muhimu, kwa sababu inakuwa pale umejali utu wa mtu kama mtu. Na najua nimesikia Mheshimiwa Rais anasema pengine sheria inaweza kuja pengine bunge lijalo na waziri mkuu, na nasikia hiyo. Lakini yote katika hata vile vifurushi, hata bima afya inakokuja, lazima wananchi wajifunze kufanya kazi. Kwa sababu na hii haiwi bure hivyo, haiwezekani. Ni lazima watu wajifunze kufanya kazi kusudi atakayehudumiwa ambaye kabisa ni vulnerable, mzee hana msaada, sijui masikini hana nini, hawa wana huduma, lakini wengine lazima tuchangie kitu fulani, lazima. Sio kama universal kwamba ni bure kabisa watu mnaenda na walk hospitali, haiwezekani. Hakuna kitu kizuri unaweza kupata bila kufanya bidii au kuchangia, hakuna namna, haviwezi kuanguka kutoka mbinguni. Kwa hiyo mimi nafikiri ni kitu muhimu. Watanzania lazima wajue tu kwamba afya ndio kinga yako ya kwanza. Kama una maendeleo yoyote yale, kwanza afya yako iwe vizuri. Kama afya yako haiko vizuri, maendeleo yote unafanya utashindwa. Tulifika mahali unakuta mtu sasa ameogopa kukata bima ya shilingi ngapi? Anaugua hospitali, anaambia kaniuzie ng'ombe wangu, nauza. Kaniuzie na kitu changu, ulikuwa nauza, nauza. Halafu Mungu anakusaidia unapona. Ukirudi wewe masikini kuliko ulivyoondoka. Kumbe ukiwa na bima ile, unatumia ile bima, wenzako wanakuchangia, unatibiwa, vitu vyako bado vipo, ukirudi unaendelea na shughuli zako. Kwa hiyo bima ni katika, unasema kama ni kinga kabisa ya maisha yako, bima ya afya ya kwanza. Kwa sababu kisha kuwa na afya njema utafanya unayotaka na wakati unaotaka, tena kwa uzuri unaotaka. Lakini huku naumwa na huna hela ya kutibiwa. Utakopa nani, mkope nani siku hizi? Tunakukopesha na hela leo? Eti nipeleke hospitali? Hiyo kitu kwanza unatafuta ubaya. Maana yule atasema sina hela. Unaambia yule bwana nilikuwa nakufa lakini hakujali afya yangu. Hana. Sasa unataka bima kuyozi? Hana. Kwa hiyo ukikata bima unapoweza fanya kazi kwa bidii, kazi ya kwanza ni afya yako, endelea na kazi yako vizuri.
Miaka 20 ya NHIF, uhakika wa matibabu kwa wote.